Pesa hii uende ukatumie skuli eh? Haya. Asante mama. Haya.
Mama mdogo, nataka na mimi niende skuli.
Mpumbavu mkubwa, hizo kazi za ndani ushazimaliza hata unataka kwenda skuli?
Nishazimaliza.
Ulikuwa umwambie baba yako kabla hajafa akupeleke skuli. Mbona kumwacha tu akafa? Yule alijua kuwa wewe huna hadhi ya kwenda skuli. Pumbavu, nenda ndani huko.
Ngalikuwa baba na mama leo kwa yasingenikuta kila siku manyanyaso.
Aha, unasemaje? Nikwambie kitu Aiman. Nahisi kama ulioniwashia moto ndani ya moyo wangu na unaendelea kuniunguza ndani kwa ndani. Mimi nilikuwa nakuvutia pumzi tu wewe. Unalilia nini na utozobi wako? Sasa nenda zangu bila
Wifi, wifi. Usifanye hivi mtoto.
Ramda nisirudie, lakini kama kufanya ndo nishafanya. Kunya moto basi niungue.
Wewe hujui kama mtoto yatima huyu? Kama mtoto wako wewe ukamkuta anadhalilika kama hivi utaridhika wewe? Usimfanye hivi mtoto. Elewa kwamba leo kwake, kesho kwako.
Kutokuwa na wazazi haimaanishi kuwa ndio chanzo cha kuishi kwa manyanyaso na masimango. Kila mtu ana haki ya kuishi kwa furaha na amani hata ikiwa hana wazazi.
Waziri wa Mawasiliano, Teknolojia ya Habari na Ubunifu, Mheshimiwa Mudrik Ramadhan Soraga amesema kutokana na mageuzi makubwa ya teknolojia duniani, Zanzibar haina budi kukubali kwenda sambamba na mabadiliko hayo ili kukuza uchumi na maendeleo ya nchi kwa lengo la kupata fursa mbalimbali nchini. Akizungumza na waandishi wa habari huko ofisini kwake Kisauni, amesema miongoni mwa mageuzi hayo ndiyo vipaumbele na mikakati ya wizara ambayo yamelenga kuleta ufanisi zaidi.
Kuanzishwa kwa wizara hii ni uthibitisho wa dhamira ambayo alikuwa nayo Mheshimiwa Rais ya kuona sasa ni wakati mwafaka kwa Zanzibar kuingia katika hii dhana nzima ya kuiendesha serikali kidijitali. Kwa hii ni commitment ya serikali ya kuona kwamba kuna mageuzi makubwa huko duniani ambayo yanafanyika katika sekta hii ya TEHAMA, na kwamba Zanzibar kwa takriban kipindi hiki cha miaka 5-6 tumekuwa ni sehemu ya hiyo safari, lakini hapakuwa na taasisi ama wizara mahususi ambayo ingeweza kuratibu masuala hayo. Kama wizara sisi tuna vipaumbele vyetu, na kipaumbele chetu cha mwanzo kwanza ni kuhakikisha kwamba tunaboresha utoaji wa huduma kidijitali. Hili ndio lengo letu la mwanzo. Lakini kwa upande mwingine ni uwajibikaji na uwazi serikalini. Ili kuwe kuna ufanisi, ili kuweza kuwa na uwajibikaji ndani ya serikali, lazima tukubali mageuzi ya kimifumo ambayo inahitajika kwa ajili ya kuweza kulifanikisha hilo. Lakini kwa upande mwingine ni kukuza uchumi wa kidijitali pamoja na kuangalia swala zima la namna gani ambavyo TEHAMA itachangia kwenye ajira kwa vijana wetu, hususan wale ambao ni wabunifu, ambao wanatengeneza mifumo, ambao wanafanya ama wako katika, wanaendana na wakati ambao tunakwenda nao kwenye teknolojia hizi ambazo zinaibuka. Lakini pia tunaangalia kwenye kujenga ujuzi wa wananchi wetu katika masuala ya TEHAMA. Ili uwe na uchumi wa kidijitali, manake wananchi wako wote lazima wawe wanauelewa angalau wa kawaida kwenye swala zima la matumizi ya mifumo, kwenye swala zima la matumizi ya vyombo kama hivi hapa, simu, iPads na laptop na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hii ni moja ya vipaumbele vyetu vikubwa sana kuhakikisha kwamba wananchi wetu wote wa mijini na vijijini wanakuwa wanauelewa wa masuala haya ya TEHAMA. Lakini kwa upande mwingine tunataka kuimarisha usalama wa mitandao na mifumo yetu. Uchumi wa kidijitali lazima uendane na uwekezaji mkubwa katika usalama wa mtandao. Tumeona kesi mbalimbali ambazo zinaibuka kwenye mitandao, idha watu kuibiana au kuhujumiana au kukashifiana, taarifa binafsi kutoka bila ya kufata ule utaratibu. Kwa haya yote Ni majukumu yetu ya msingi kama wizara kuhakikisha kwamba tunamlinda mtumiaji, tunamlinda end user, lakini hata yule ambaye anasimamia kwa upande wa wizara kama ni watendaji, basi kuhakikisha kwamba hao wote wanazingatia zile sheria, kanuni ambazo zinatakiwa, ambazo zinamlinda mwananchi na taarifa zake. Kwa hiyo kuna kazi kubwa sana ya kuelimisha, ya kujenga uelewa ili watu waweze kujua haki, wajibu na mambo mengine kama hayo. Lakini mpaka sasa hivi katika kipindi hiki cha miezi mitatu tumefikia wapi? La mwanzo ambalo nina furaha kubwa sana kuwafahamisha ni kwamba tayari kama wizara tumeshapitisha sera ya TEHAMA. Sera hii tayari ipo kwa ajili ya matumizi, imepitia hatua zote za vikao vya serikali ambavyo ilitakiwa ipite, na kwa maana hiyo sasa imeshakuwa ni sera rasmi ya TEHAMA ya Zanzibar ya mwaka 2026. Lakini jambo la pili ambalo tumeweza kulifanikisha katika kipindi hiki ni kupitisha muundo wa wizara. Na wizara yetu kwa muundo ambao umepitishwa inatarajiwa kuwa na idara 5 na taasisi 2 ambazo tayari zilikuwepo, ZICTIA pamoja na EGAS.
Mkutano huo wa waandishi wa habari utakuwa na mwendelezo kila baada ya miezi mitatu ili kutoa mrejesho wa wizara katika utendaji kazi na hatua zilizofikiwa na wizara hiyo. Amina Omar, Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.